Tayari mgeni wangu yuko nasi hapa ndani ya studio zetu, si mgeni by the way. Personally namuita the man with so many hats, manake anavaa kofia nyingi sana ama amevaa kofia nyingi sana katika taifa letu la Kenya, but for now anafanya tu story ya governance and leadership katika akiwa ni expert wa governance na mambo ya uongozi katika taifa letu la Kenya. He is the former town clerk pia wa Nairobi, by then ilikuwa inaitwa Nairobi Municipal Council, Nairobi Municipal City.
City. No, Nairobi City.
Nairobi City. Right, si mwingine tuko naye ndani ya studio zetu Mheshimiwa Philip Kisia. Mheshimiwa Philip Kisia, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Looking good, nice shirt by the way.
Asante, asante ndugu yangu.
As always, eh?
Asante bwana.
Ama mna shop pamoja na former president pahali alikuwa na shop?
Ah, hapana, unajua Rais Mheshimiwa Samoei Ruto yeye anavaa Kichina bwana. Anavaa Kiafrika.
Mbona unasema Kichina hiyo the counter?
Hiyo kaunda yake bwana.
Kwa nini hiyo nini unasema hiyo motivation ilitoka China?
Yake ni ya China, yangu ni hapa Afrika.
Does it signify something labda, Mheshimiwa Philip Kisia?
Sijui, pengine ukimuuliza, lakini unajua mtu akivaa kama Mchina, na unajua Wachina wana historia ambayo sio ya demokrasia.
Okay.
Wachina ni watu wazuri, lakini unajua tunawajua kama wale watu ambao wanaongoza na kifua.
Okay.
Kwa hivyo utamuuliza, mwalike ama akualike State House.
Tukipata time tutaweza kumuuliza. Ama akitualika State House tutamuuliza.
Akualike State House kwa sababu huko sasa nasikia kuna ile budget ya mandazi imefika bilioni 4.
Nauliza hivyo kwa sababu as a leader saa ingine ukivaa ina signify kitu fulani. Tunakumbuka former president yake ilikuwa ni zile shirts mpaka tukaanza kumuita Uhuru wa the nice shirts and all that, na President Dr. William Ruto pia akaingia na yake, him is doing kaunda and all that.
Sasa unajua Wachina ni watu wa mabavu, kutumia nguvu na demokrasia haijulikani kule Uchina. Lakini ni nchi nzuri, ni watu wazuri, lakini sasa kama yeye ameamua kuvaa kama Mchina, sasa wewe utamuuliza atapokualika kule State House, chai na mandazi ya bilioni 4.
Okay. Okay. Right, tutazungumzia hilo pia Mheshimiwa Philip Kisia, but first things first, nafikiri tukiangalia katika magazeti yetu asubuhi ya leo, taarifa ambazo zimeangaziwa pale kwenye magazeti haya, kwenye gazeti both la The Standard na gazeti la Daily Nation hapo kuhusiana na whatever is happening on our Kenyan roads hivi sasa. Kupitia hii wiki peke yake we've lost almost 25 lives kwa sababu ya ajali za barabarani. CS Kipchumba Murkomen amesema kwamba itabidi tuweze kuweka masharti mapya katika barabara zetu, including ya kwamba madereva waende kwa retest, vile vile pia NTSA irudi barabarani. Umesikia pia kauli ya CS wa Internal Security Professor Kithure Kindiki pia kuhusiana na maswala haya ya barabarani. Tulikuwa tunayazungumza haya awali na my colleague Mike Nyagoka, na tukasema ya kwamba shida si ati kwamba sheria hakuna au kuangalia jinsi mambo yalivyo katika barabara zetu, si ati hakuna sheria, zipo. Kuangalia implementation ndo kunakuwa na changamoto. Hivi sasa tunaongeza nyingine tena kwa zile sheria zilizopo. Mheshimiwa Philip Kisia.
Kwanza ningependa kutoa risala zangu za rambirambi kwa wale ambao wameaga. Wengi wao ni vijana ambao tulikuwa tunawategemea watakuja hivi karibuni wachukue hatua ya uongozi ya nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo kwa familia zote ambazo zimepoteza wapendwa wao, nitaungana nao kusema pole na Mungu aweke pahali pema peponi. Hizi hatua ambazo Murkomen na Kindiki wanaongea sio mpya. Unakumbuka kwamba tulikuwa na waziri ambaye alikuwa anamuita Michuki. Michuki alianzisha hatua ya kurekebisha sheria za barabara, kutumia barabara. Na alifanya vyema kwa sababu yeye ndio alitumia mabavu kidogo, lakini pia alielimisha watu.
Okay.
Ndio unaona siku hizi kwamba hata wewe ukiingia kwa gari bila kuambiwa unaweka mshipi. Kwa sababu atuonyesha kwamba Hii hatua ambayo serikali inaichukua si ya kunyanyasa wananchi, ni hatua ya kutusaidia sisi wenyewe, ndio tukipatikana na hali ya ajali at least tunakuwa na ile belt inatusaidia.
Naam.
Kwa hivyo mimi nitaunga mkono sheria zote ambazo serikali itakuwa ina leta ili tusaidie kupunguza ajali barabarani.
Okay.
Hapo hakuna shida, lakini kuna zile sheria ambazo ziko. Kwa nini tusianze na zile sheria?
Okay.
Jambo la kwanza.
All right.
Na pia ajali za barabarani sio kwa sababu ni madereva ambao hawajui kuendesha magari. Kuna madereva wengi ambao wana ujuzi wa kutosha, wengine wao wameendesha magari haya kupita miaka 20. Barabara zetu ni mbovu sana, na hati kwamba kuna mabilioni ya pesa za umma zimewekwa pale katika bajeti kutengeneza hizi barabara. Zile pesa ziko wapi? Kwa hivyo serikali ikihimiza watu wafuate sheria
All right.
ndio ajali zipatikane. Hawa pia wana jukumu la kuhakikisha kwamba barabara zetu ziko katika hali bora. Unaelewa? Kwa sababu hiyo pia inaleta ajali mingi hapa barabarani. Kwa hivyo zote lazima, kuna upande wa wananchi, madereva, na pia kuna upande wa serikali, na pia wananchi wenyewe.
Okay.
Kama mnaona dereva kwa mfano anapeleka gari kwa kasi, mna nguvu ya kumwambia kwamba punguza speed ama mumsimamishe. Hiyo mna uwezo kama abiria. Na pia abiria, mkiona gari imejaa kupita kiasi, hakuna haja ya kuingia kwa ile gari, sababu haraka haraka haina baraka.
Very true. Haina baraka. Naam.
Unajua, saa zingine ni afadhali uchelewe dakika 10, 15, hata siku moja, kuliko uende wage, kwa sababu umejiweka katika hali ya hatari. Kwa hivyo tutaunga mkono, lakini pia hao nao wajue kwamba wana jukumu, wanachukua ushuru wa Wakenya mabilioni, pesa nyingi. Zile bilioni zitumike kuhudumia wananchi, zisiwe pesa ambazo zinaenda kwa mifuko yao, ya?
Okay.
Kwa ufisadi. Na tutawamulika, na hiyo ni kazi yetu kuwamulika.
Okay.
Hatuangalii nyuma na hatubanduki.
Right. Wengine wanasema kwamba serikali inakuwa too reactive, maanake hii si first accident, Mr. Philip Kisia, ya kuweza kutokea katika taifa letu la Kenya, na kila wakati ambapo ajali inatokea, Mheshimiwa Kisia, ndo unasikia tena, oh, tunataka kupanga hivi, tunapanga hivi, tunapanga hivi. Is this the way to go?
Unajua, mimi nimesema na nitarudia kwamba wale ambao wamepatiwa hatua ya kuongoza nchi hii hawana mafikirio ya wananchi katika roho zao.
Okay.
Hao wanataka kulainisha mifuko zao. Ndio kwa sababu unaona kwamba mtu amepewa kazi ya kufanya, kwa mfano, kutengeleza mabarabara. Hakuna barabara zinatengenezwa, hakuna barabara zinarekebishwa.
Okay.
Zile barabara ambazo Uhuru Muigai alituachia ndio zile zile tuko nazo. Serikali hii ambayo imekusanya mabilioni, watu waoneshe ni kilomita 200, 300 ambazo zimetengenezwa. Ni zile zile tulioachiwa, ni zile zile tuko nazo, na zile pia tulioachiwa zingine ambazo zilikuwa zirekebishwa hazirekebishwa, ziko katika hali mbaya. Kwa hivyo ni ile wazungu wanaitwa prioritization.
Okay.
Wewe umepatiwa kazi hii na unaangalia pande ile ingine. Na pia askari wetu sasa wanasema watarudisha wale watu wa NTSA. Ni sawa warudishe, lakini sisi tunajua kwamba hawa watu kazi yao ilikuwa kupokea hongo.
Okay.
Na natumai wakati huu Wakirudi kwa mabarabara watafanya kazi kulingana na katiba.
Mhm. Alright.
Na mimi nataka nikumbushe wananchi, mwache kuzubaa.
Mhm. Okay.
Hii katiba inawaruhusu kushika hawa watu ambao wanatusumbua wakiuliza hongo. Katiba inaturuhusu tuwashike na tuwapeleke katika polisi, hata tuwapeleke katika mahakama.
Right.
Kwa hivyo nyinyi mna uwezo mkubwa kama wananchi, na kwa hivyo tutumie sisi, tutumie.
Lakini pia sisi ndo tunatoa hongo, Mheshimiwa Philip Kisia.
Hamna nyinyi wananchi msilazimishe kutoa hongo, na ukiulizwa hongo, badala ya kutoa, nyinyi kusanyeni kama wananchi na mshike yule ofisa na mumpeleke katika kituo cha polisi.
Mm. Mhm. Alright.
Na nyinyi watu wa magazeti, watu wa media, mnafaa pia mtusaidie.
Mhm. Okay.
Mkiona haya mambo yanafanyika,
Mm.
mumulike zaidi, ndio hawa watu watoweke kabisa.
Mhm. Okay.
Unakumbuka wakati wa Kibaki tuliwamulika, si walipotea?
Aha. Yeah. Mhm.
Si ufisadi urudi chini?
Mhm.
Kama tuliweza wakati ule, kwa nini tusiweze wakati huu?
Kwa nini siwezekana? Yeah. Okay. Na itawezekana hii angalau hata kama sikumaliza, at least kupunguza hivi visa vya ajali, kwa sababu it's very sad ya kwamba tunapoteza watu na wengine wanakuwa injured, unapata kovu la maisha. Mheshimiwa Philip Kisia.
Unajua ajali haiwezi malizwa kwa sababu kuna lile neno ajali, sio?
Mm.
Ajali ni ajali, lakini ajali ina kinga, na kwa hivyo zile ajali zinaweza kukingwa.
Yeah. Mm.
Sisi hatuna budi kukinga zile ajali, lakini ajali ikifanyika ambayo ni ajali, basi tutasema ilikuwa ajali.
Yeah. Mm.
Lakini zile ajali ambazo tunaweza kukinga, tuna budi sisi wote tuungane mikono kama Wakenya, kwa sababu maisha ya Mkenya mmoja akifa, akiaga dunia, akiumia, hiyo ni hasara kubwa katika taifa letu.
Mm. Right, tukiachana na masuala hayo Mheshimiwa Philip Kisia, bado yale ambayo yanajadiliwa pia, na tulimwona Rais Dr. William Ruto finally akiassent kwa housing levy to become a bill. So kwa hivyo sasa it's official ya kwamba tutakuwa tunakatwa katika mishahara yetu kwa ajili ya kujenga affordable housing. Ukisikiza baadhi ya watu na serikali inasema tunasaidia Wakenya watapata nyumba za bei nafuu, na kwamba licha ya kwamba watakuwa wanapata nyumba za bei nafuu, vile vile pia kuna Wakenya ambao watapata ajira katika hizi nyumba ambazo zitakuwa zinajengwa. So it's a 50-50 win for the common mwananchi. Mheshimiwa Philip Kisia.
Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye ana akili timamu atakataa kuwa na nyumba bora.
Yes. Mm. Okay.
Kwa hivyo tunakubaliana na serikali kwamba watu wanafaa kuwa na makazi bora.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mimi nimesema kwamba hii affordable housing ni mimi na officers wangu tulianzisha mpango huu mwaka wa 2010 na tukaenda katika cabinet na ikapitishwa.
Yes. Mm-hmm. Okay. Okay.
Lakini ni vile hawa wanatamaa wameleta mambo mengine ambaye hatukuwa tumeweka katika mipangilio.
Mm-hmm.
Mipango yetu ilikuwa kutengeleza nyumba ambazo wananchi wangeweza kununua ama kukaa kwa bei ambayo ni ya chini.
Mm-hmm. All right.
Lakini ukiangalia jana nimeona rafiki yangu Kinuthia akisema kwamba alipiga hesabu yake akaona kwamba hizi nyumba ambazo wanasema watatengeleza watakuwa wakikusanya bilioni 80 kwa mwaka na watatengeleza nyumba 200,000 kwa mwaka.
Mm. Mm-hmm. Okay. 80 to 90 billion actually, around there. Yeah.
Walisema, hao ndio wamesema, sio sisi.
Uh-huh.
Na rafiki yangu Kinuthia alipiga hesabu yake akapata ni 400,000 katika nyumba moja.
Mm.
Mimi siwezi pinga kama Rais William Samoei Ruto na watu wake wamekaa chini, wameweza kupanga, na hii mipango tutaunga kabisa mkono bila tashwishi yoyote, kwamba kila nyumba itajengwa na 400,000. Ni kwa nini? Mimi sina shida Sina shida kwa sababu rafiki yangu Kindu anasema, unajua mbona mnasema mtajenga. Hiyo ni shida yao. Kama wamepata wa China ambao watauzia vitu kwa bei nafuu, bei ya chini zaidi, na inawezekana. Na pongezi kwao kwamba watatupatia nyumba katika chini ya 400,000 watajenga. Na ikiwa wanajenga nyumba chini ya 400,000, ni kwa nini wanauzia wananchi milioni 3 kwenda milioni 4? Si, huo ni wizi wa ajabu, na hiyo ni kukosa heshima na adabu kwa watu wa Kenya.
Okay.
Ni wizi mkubwa. Ni hao wenyewe wametuambia. Ukiangalia tofauti ya 400,000 na milioni 3, milioni 4, hiyo pesa inaenda wapi? Hilo ndio swali wanafaa kujibu.
Alright.
Swali lingine ni mambo ya ajira. Ndio, ni ukweli affordable housing italeta ajira. Lakini mimi nauliza kwamba vijana, dunia hii inaitwa Kenya, musikubali kupatiwa chini ya 3,000 kwa siku.
Okay.
3,000. Kwa sababu ukiangalia ardhi ni yetu, pesa za kujenga nyumba ni zetu. Sasa hawa jamaa hawana aibu, ndio wapatie vijana ajira,
Lakini si chini ya thao tatu.
si wapatie vijana. Mimi mnisikize bana, mchukue ajira lazima, na lazima mwambie serikali hii ya Kenya Kwanza wawalipe isipungue thao ngapi? Thao tatu.
Tatu. Alright.
Kwa sababu pesa za kujenga nyumba ni zetu, ushuru ni wetu, ardhi ni yetu. Sasa hao vifaa ni vyetu, nchi ni yetu.
Vifaa Okay.
Sasa hao jamaa mbona wanataka kuweka katika mifuko yao hii pesa ambayo ni tofauti milioni 300, na hao wenyewe wanasema kila nyumba itagharimu 400,000. Kuna zaidi ya milioni 2.5, lazima tuambie zinaenda wapi zile pesa. Kwa hivyo kama zile pesa zitarudi kwa vijana, hata mimi naona hiyo thao 3 haitoshi. Kila kijana kila siku apewa kama thao 4. Na kitu kingine ni kwamba unajua watu wana Rais Ruto, mimi nimeshangaa na watu wake. Sisi ndio tulianzisha hii mradi, tukasema tutafanya haya mambo. Ni mbona hata siku moja hajetuita tukae nao tuzungumze, tuambie maono yetu katika haya maneno?
Nyinyi ndio mlikuwa waanzilishi wa mambo haya ya affordable housing.
Sisi ndio tulianzisha, sisi ndio waanzilishi wa mambo haya, affordable housing.
Yeah.
Ni kwa nini hawajatuita kwa kikao? Mimi nafikiri kuna jambo moja. Kuna mambo yamefichwa katika affordable housing. Na mimi nataka nionane na rais ana kwa ana, nimuulize maswali. Kwa sababu bado nina ujuzi na wale watu ambao tulikuja nao na huu mradi bado wako. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hivyo sisi tunawamulika na ni lazima watapunguza hii tamaa ya kufinya wananchi. Wapunguze tamaa. Ndio hata katika Biblia imesema utakula kidogo. Kula sehemu nini 10% bwana. Utakula 1,000%.
90%.
1,000. Hii ni aibu gani bwana?
Yeah.
Wewe wenyewe wamesema 400,000 katika nini nyumba moja atatumia kujenga nyumba moja. Alafu anatuuzia katika milioni 4, milioni 3. Huu ni wezi wa hali ya juu man.
Hili swali mimi nakuuliza kila siku Mheshimiwa Philip Kisia. The president is or was a good friend of yours. Mulikosania wapi Mheshimiwa Philip Kisia?
Mimi sijakosana na rais yangu.
All right.
Rais William Samoei Ruto ni rafiki yangu mkubwa. Na ndio kwa sababu mimi natoa maono yangu. Kuna wale watu wamemzingira watamdanganya, wanamuingiza katika shimo ambaye hataweza kutoka. Wale si marafiki zake. Na nakwambia ndugu yangu, siku ya leo, andika kwenye kitabu chako.
Okay.
Rais akitimuliwa kutoka kwa ofisi, hawa watu watatoroka siku hiyo hiyo.
Okay.
Na zile pesa wamekusanya kwa ufisadi, watakuwa natafuta yule mwingine ambaye atakuwa amechukua hatua ya uongozi. Mimi ndio rafiki yake mkubwa. Mimi ndio rafiki yake.
Na mimi ninataka awe kielelezo kwa vijana ambao watakuja baada yake. Mimi sijakosa. Kama yeye amekosa, mimi hajaniambia.
Okay.
Hatujakutana.
Bado mnaongea?
Unajua siku hizi bwana ako busy bwana. Lazima apige kaunda bwana.
Oh, okay.
Mimi sina kaunda.
Alright. So unasema hapa vijana kwanza, kama itakuwa ni ajira wapate at least 3 to 4,000 per day.
3,000 kwenda juu. Pesa ziko.
Na Wakenya na wao na Wakenya na wao ambao labda Okay.
Pesa ziko mingi, pesa. Hesabu ni yao, hesabu sio yetu. Si hao ndio wametuambia 400,000 kujenga nyumba moja.
Yeah.
Alafu naona tuuzia katika milioni 3 4. Basi ile tofauti Hapana, hata wakichukua hiyo milioni 3, lakini zirudi kwa wananchi.
Watuuzie na sisi na hiyo bei pia. How many Kenyans wanaweza ku afford 3 million?
Unajua, tukubali sasa wametuambia ni milioni 3. Lakini pia wametupatia siri, wametuambia nyumba moja ni milioni 400,000. Kwa hivyo kuna karibu milioni 2.5 ambayo inafaa kurudi kwa wananchi.
Okay.
Au zile hiyo faida, kwa sababu ni faida kubwa sana. Hata watu ambao wanafanya nani, kampuni za binafsi hawanyanyasi wananchi kwa njia hii. Zile pesa ambazo nyingi zinabaki ziweka katika fund, ndio miaka 5 kutoka mwaka huu, nini, wakati huu tusiwe tunauliza wananchi kutoa ushuru wa affordable housing. Ikiwa nasema zile pesa zitawekwa kwa fund, tunatengeneza fund ambayo itasaidia vizazi vya siku zinazokuja, na hawa watalipia ushuru, tutakubali kuumia.
Okay.
Lakini ikiwa zile milioni 2.5 zitakuwa zikiingia kwa mifuko zao, tunasema la hasha.
All right. Of course ni official hivi sasa Mheshimiwa Philip Kisia kwamba pesa hii tutatozwa, pesa hii tutakatwa kwa mishahara. Binafsi utakatwa pia, sio?
Mimi amenipa kazi ndio nikate.
All right, so at least sisi tutakatwa.
Mimi amenipa kazi.
Sisi at least sisi tutakatwa. That is the truth.
Amenipa kazi.
Okay. So hajakupa kazi.
Ama mimi ni waziri.
Oh. Kwa hivyo wewe hutakatwa hii pesa. Lakini at least kuna Wakenya ambao watakatwa.
Unajua, mimi nakuuliza, wewe utakata mtu ambaye hana.
Okay.
Ni kama kujaribu kutibu mtu ambaye sio mgonjwa.
Haiwezekani.
Ni hasara.
Okay. So kuna Wakenya ambao watakatwa generally kwa ajili ya
Utakata mtu ambaye hana. Utakata maskini hohe hai. Utamkata kutoka wapi?
Okay.
Wewe ndio unafaa kukatwa na mawaziri wako ambao wametengeneza pesa chungu mzima, zingine zinatoka kwa mapua. Wengine walikuwa fukara juzi tu tunawajua. Na sasa ukiangalia kuanzia kwa kiatu, kiatu ya milioni kama 1, unashinda huyu mtu na juzi tu amekuwa fukara. Ametoa wapi hizi pesa?
Una afford aje kiatu ya 1 million?
Na mshahara ni ya milioni 1. Akikatwa hiyo,
Unless amesave,
akikatwa ushuru wa Ruto, anabaki na nusu milioni.
So amesave
Akikatwa ushuru wa Ruto, affordable housing, universal healthcare, akikatwa sijui nini, akikatwa income tax, inakuwa sijui half a million.
inakuja 300,000.
Kwa hivyo hawa wote tunawamulika, na kuna siku hivi karibuni watajibu maswali.
Labda wanasave ndio ununue kiatu ya milioni 1, Mr.
Wanasave. Wanasave.
Philip Kisia.
Basi si watufundishe na sisi njia za kusave, hata wao ununue hata angalau kiatu ya 100,000.
Anyway, tukiachana na swala hilo kwa sababu bado ni swala endelevu, Mheshimiwa Philip Kisia, conversation ambayo imekuwa ikiendelea pia kuhusiana na swala zima la kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye ataenda kwa AUC, ukipenda the African Union Commission, na tayari kampeni zimekuwa zikiendelea hapo. Na kwanza, hii inamaanisha nini kwetu kama Wakenya, and what are the chances za Raila Odinga kupata hii nafasi ya AUC chairman?
Unajua, kinara Raila Odinga ni mtu ambaye ana ujuzi mkubwa.
na anatosha kufanya ile kazi.
Mhm.
Amekuwa
Mhm.
mwenyekiti wa infrastructure hapa Afrika.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Amekuwa prime minister wetu hapa Kenya na alifanya kazi nzuri sana kama prime minister.
Yeah. Mhm.
Alifanya kazi nzuri sana kama waziri wa mabarabara.
Mhm.
Hii barabara ambayo leo nimetumia kutoka kwangu nyumbani, kutoka Lavington mpaka hapa, ilipangwa wakati wa Raila na Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta akatengeneza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nani alipangilia?
Mhm.
Jakom. Nani alitengeneza? Muigai.
Yeah.
Okay? Na kwa hivyo hayo ndio mali. Kwa hivyo huyu kinara wetu Raila mzee baba ni mtu ambaye anafaa, anaheshimiwa sio hapa Kenya peke yake, anaheshimiwa dunia mzima. Ile kazi amefanya, hata ukijaribu kuipaka matope namna gani hautaweza, kwa sababu huyu mtu ni mweupe kama pamba. Kwa hivyo mimi namuombea Mola, ile kazi ikifika wakati February ataipata, na akiipata asinisahau bwana, pia niko hapa bwana.
Okay.
Mimi pia nichukue kama advice na mimi pia nilipe ushuru na ninunue belt ile
Okay. Ya 100,000 au hata zaidi depending.
hata hapana bwana, siwezi kufika nusu milioni, at least 100,000.
At least 100,000. All right. Nafikiri tutazungumzia hilo pia kadri ambavyo tunaendelea na kuangalia itakuwa ina shape vipi uchaguzi wa 2027. But maswala mengine ambayo amekuwa kijiri ni kwamba nafikiri tu pia umeona yale ambayo ilitokea Bomet hapo na rais kwenda katika sehemu mbalimbali, and we are wondering ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa waki tasemaje, wamekuwa wakiheckle katika hii mikutano. Ni kwamba kuna watu ambao wanawapeleka hawa waende wafanye hivi ama nini ambacho kinaendelea, Honorable Philip Kisia?
Ndugu yangu, unajua haya mambo kama ingefanyika Kisumu tungesema pengine ni watu ambao hawampendi rais, ama pengine angefanyika pale Western kwa sababu hakumpigia kura, nasema pengine hawampendi rais.
Naam. Okay.
Haya mambo yamefanyika kwake nyumbani Bomet. Na mimi nashangaa zaidi mtu kama Kithure Kindiki ambaye ni mtaalamu wa mambo ya nini sheria, anasema ati atashika wananchi ambao wana furaha. Hawa ni wananchi wanao furaha, lakini kwa njia nyingine wanamwambia rais, tumechoka na wewe, hatukupendi.
Okay.
Sasa Kithure Kindiki ati anataka kulazimisha wananchi wampende rais. Haiwezekani. Unajua hata mkioana na sasa mambo ya sambaratike, hawezi kulazimisha watu kuwa kwa ndoa.
Mhm.
Na Kithure lazima amke, ako kwa ndoto, ako kwa usingizi, ajue kwamba sheria imebadilika. Rais akienda kwa mabarabara, akienda kwa masoko, mabarabara, masoko na nafasi ya wananchi, public space, akienda huko yeye ndio anafaa kuwa na heshima. Hapo si kwake nyumbani. Kama ni mkutano amepanga na ameweka kwenye tent mahali, hiyo ni mkutano ambayo iko private, sio? Lakini mkutano ambayo inafika katika nafasi ya wananchi, public space,
Mhm.
katika barabara, katika wewe umewapata watu wanafanya shughuli zao, unasimama pale unaweza kuongea na hawakutaki.
Mhm.
Wewe ndio unafaa kushikwa mara moja na wananchi, kwa sababu wewe ndio unawasumbua katika na imani zao. Wewe umewapata wanaendelea na mambo zao, unaanza kuwahutubia na hawataki hotuba zako. Kwa hivyo yeye Kindiki anafaa kushika rais mara moja.
Is it even possible, Mheshimiwa Philip Kisia?
Yeye anafaa kushika rais. Hapana mambo ya possibility. Sheria haijui wewe kwamba wewe ni mkubwa ama mdogo. Sheria ni sheria.
Okay.
Wewe unatoka kwako nyumbani, unapita kwa barabara, unapata watu wako kwa soko, wana shughuli zao. Unaanza kusimama, unaanza kuwahutubia mambo ambayo hawataki kusikia. Wewe ndio umeharibu amani ya watu. Na unafaa kushikwa mara moja na kupeleka katika kituo cha polisi. Kwa hivyo Kithure Kindiki, wewe ni mtu umesomea sheria, profesa mzima, soma sheria. Wacha kutusumbua.
Wacha kutughadhabu, eh? Rais yeye kama anataka kuwa na mikutano zake za kibinafsi azifanyie kwake, azifanyie State House, azifanyie kwa hoteli, na sisi tukienda kama raia na tuanze kufanya heckling, tuna serikali na budi kutushika mara moja na kutufunga.
Okay.
Lakini rais wa Jamhuri ya Kenya atoke kwake, atoke State House, atoke Harambee House, aende kwa barabara, aende kwa soko, eh? Aende kwa matanga. Hiyo sio nafasi yake, hiyo ni nafasi ya raia.
Okay.
Ya, kwa hivyo ndio anakosea raia. Na kwa hivyo unajua haya mambo yakifanyika, ndugu yangu, yanafanyika kwa sababu wanafanyika kwa sababu watu wameumia, watu wameghadhabiwa, watu wana shida, na sasa watu wamechoka na wewe.
Okay.
Ile mapenzi ambayo walikuwa na wewe yamepungua, yametoweka. Wewe unafaa ujiangalie mara mbili mara tatu, useme ni nini ambayo nimekosea hawa watu, ambao walikuwa wananipenda kupita kiasi, kufika kiwango ambacho wamenichukia.
Okay.
Wananchi si watu wenda wazimu ambao sasa wanafika wakati wanasema sasa hatukutaki, hatukupendi, na Kindiki anatulazimisha, lazima mtampenda. Huyu mtu ana akili aina gani?
Changamoto kubwa sana hiyo.
Huyu jamaa fala kabisa huyu.
Oh my God. Hiyo nafikiri uta withdraw hiyo Mr. Philip Kisia.
Withdraw namna, unajua nikukwambia fala si kusema ni ubaya.
Okay.
Hiyo ni sheng.
All right.
Yeah. Ni sheng.
Okay. Na maoni ambayo yanatolewa kwa kipindi hiki si maoni ya Radio Maisha, ni maoni ya mheshimiwa.
Yeah. Ni ufala. Okay, basi acha niseme hivi, ni ufala.
Okay, ni maoni ya Mheshimiwa Philip Kisia.
Yeah. Ni ufala.
Ni maoni ya Mheshimiwa Philip Kisia. 2027. 2027 na naona tayari conversation imeanza kuhusiana na mambo ya 2027. Mheshimiwa Philip Kisia, what's your take na mambo yatakuwaje ama bado ni mbali, so tuachane na mambo ya 2027?
2027 iko hapa na imeanza, miaka miwili imekwisha,
Okay.
sio? Na hivi karibuni miaka mwingine mmoja na nusu ikikwisha, kampeni itaanza.
All right.
Ni makosa sana kuwa na nchi ambayo kila wakati tuko katika ile mood ya campaign.
Mood ya campaign. Okay.
Inafaa tufike sasa tujiulize kama Wakenya, tutakuwa tu campaign kuanzia Disemba mpaka Disemba, ama tutakuwa tukifika wakati tunasema ni wakati wa kufanya kazi?
All right.
Kwa hivyo hilo ni jukumu tunalo kama Wakenya kujiuliza kwamba tutaendelea hivi ama tutajiangalia mara ya pili tuseme kwamba kuna makosa mahali fulani. Kampeni ikikwisha tunasimamisha, tunaweza fanya kazi.
Exactly. Asante sana, tumekuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha, Honorable Philip Kisia, governance and expert, bila shaka governance and leadership expert, the one time powerful Nairobi Town Clerk, akiwa nasi ndani ya studio zetu hapa za radio zaidi ya radio. Asante sana Honorable Philip Kisia kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Hopefully next time tutakuona ukija na kaunda, sio?
Nikinunuliwa bwana.